Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa popote ulipo ambapo unaifuatilia. Tuko Tabata Matumbi, tumefika kwa ajili ya Mtaa kwa Mtaa. Tutoe shukrani za dhati kabisa kwa wewe ambao unatufuatilia. Kumbuka kwamba Mtaa kwa Mtaa inafika mtaa wowote ule ambao unahitaji tufike, na sisi tunafika. Na hii iko chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha kutoka Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni. Kuna nini kimetuleta? Basi we karibu sana, ungana na sisi utajua mengi zaidi ambayo yametuleta siku ya leo Tabata Matumbi. Tuko na mwenyeji wetu hapa, mimi namfahamu, lakini wewe ambao unatutazama na kutusikiliza kwa mara ya kwanza inawezekana usimfahamu. Sasa naomba ajitambulishe mwenyewe, nisije nikakosea kulitamka jina lake, alitamke yeye mwenyewe, atuambie yeye majina yake anaitwa nani. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa sio kufahamu ambao ndo kwanza wanakutazama, unaitwa nani?
Naitwa Grace Lawrence.
Nini Yesu ametenda kwenye maisha yako?
Namshukuru Mungu, Mungu wa Ngomeni Kimara Temboni amenitendea mambo makuu sana kwa mtoto wangu Felista Evaristi. Alikuwa ni mjamzito, alipitiliza miezi. Tulienda kwenye ibada ya mafuta kanisani siku ya Jumanne. Tulivyofika pale nikampa hela nimshikisha baba sadaka, akamshikishe kwa mkono wake. Akaenda akamshikisha baba pale. Alivyomshikisha muda ule ule hajachelewa na uchungu ukamwanzia pale pale. Tunamshukuru Mungu, tukakutana na makwani wa pale mwanamke akatusaidia, akaenda akachukua mafuta ya kiroho akampakaza tumboni. Muda si mrefu akatokea mdada muumini alikuja na pale anakuja kanisani, akatusaidia na gari yake akatupeleka Kimara Temboni. Alipotupeleka pale, alipotufikisha wao akarudi nyuma akaendelea na ibada. Sisi tukakaa mpaka pale, tukaruhusiwa tukaenda nyumbani. Asubuhi yake nilivyofika pale hospitali wakanambia mtoto wako mtoto haonekani, kwa hiyo amepewa plasta ya kwenda Mloganzila. Nikasema sawa. Kweli ile gari ikaja pale ikatuchukua tukaenda mpaka kule. Wakati tunapanda ndani ya ile gari, mimi mwenyewe mama mtu nilikuwa na vitu vya kiroho na kadi ya partnership ile nyekundu. Nikampakaza mafuta, nikachukua ile kadi ya baba nikamweka tumboni.
Hiyo ni gari ya wagonjwa, Ambulance, okay.
Gari ya wagonjwa ambulance. Tukafika mpaka Mloganzila. Kabla tujafika Mloganzila, nesi akaniuliza, akanambia mbona naiona picha hii ya baba kwa ni Musa ndio mnaposali? Nikamwambia ndiyo. Akasema kwa yule baba hakuna linaloshindikana kwake, atajifungua tu salama. Na mimi naombeni mnisaidie hayo mafuta ya kiroho na mimi nipake.
Huyo ni nesi sasa.
Ni nesi huyo.
Baada ya kufika Mloganzila.
Ehe. Kwamba na mimi ninavyoingia pale na mimi tukapokelewa kwa njia rahisi. Na kweli tukampakaza, nikampa mafuta akapakaa. Akapanda na mwanangu juu, mimi nikabaki chini. Kuingia kule muda si muda akanambia inabidi nyinyi muende mrudi kesho asubuhi. Kweli sisi tukarudi nyumbani. Asubuhi yake tukamwachia huyu simu kule kule, tukawa tunawasiliana naye. Wakanambia je mama, wameniambia wananiingiza operation kesho asubuhi, natakiwa mje msaini. Kweli asubuhi saa 11 kabla hatujaenda hospitali, tukaongea na huyo dada kuhani. Akanambia chukueni namba zangu za simu, wekeni vocha, tuanze maombi live. Huko tunaongea jinsi naulizeni toba ya maombi, mnanifuatia kabla hajaingia kule operation. Kwa hiyo tulivyofika pale tukaweka simu, tukakemea kule kule hospitali sala ya toba. Tulivyomaliza hatujakaa dakika 5 tunaambiwa he, kashaingia operation na ana mtoto wa kike yuko vizuri. Kweli tunamshukuru Mungu alivyotutendea kwa hayo makuu.
Kwa akawa amejifungua.
Amejifungua salama Kwa operation vizuri, na operation yake yenyewe inashangaza.
Kwa operation.
Yaani kama hajaingia operation, yani tumbo lake lilivyo. Siku ile ile wakasema huyu atakiwa anywe chai, atakiwa ali kitu chochote. Na shangaa sisi tulimpa ugali siku ile kala, chai kanywa, vitu vote vile ambavyo alivyokatazwa, lakini yeye siku ile ile ya kwanza yeye kala.
Na maendeleo yanaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Hongera sana.
Asante.
Anaitwa nani huyo?
Sara.
Anaitwa Sara. Sara. Ana miezi mingapi sasa?
Mwezi mmoja.
Ana mwezi mmoja. Hongera sana bwana.
Asante.
Tunasikia tulipitiliza bwana miezi.
Nilipitiliza miezi 10. Lakini baada ya siku ya maombi baba anavyoomba wale waliofungwa funguliwe. Mama yangu akanishikisha hela 10,000 nikaenda kumpa kuhani. Kumpa kuhani, na ninaporudi tu kwenye kiti ninavyokaa tu hata kukaa hata dakika 5 sijachukua. Nikapata uchungu, wakanitoa nje na kuhani mwanamke. Bahati nzuri akatokea na mdada msalimia mwema, akanisaidia gari lake, akanipeleka mpaka Kimara. Nilipofika Kimara wakaniangalia wakasema mtoto wako bado mdogo, mbona hatuwezi tukakusaidia hapa, bora tukupe nini, uende wapi? Mloganzila. Tulipofika kule Mloganzila tukapokelewa. Tulipopokelewa nesi akasema mtoto wako bado mdogo sana, utakao ufanyie operation. Nikasema nitafanyaje operation wakati wazazi wangu hawajui? Akasema usijali, maana roho yangu yote nilikuwa tayari nishaiona kama inatoka. Lakini nikasema kwa kuwa ni Musa inashindikana.
Hiyo ni imani ulikuwa nayo.
Baada ya hapo akaja akanipa ile karatasi saini, nikasaini. Akaenda kunifanyia operation. Hata sijakaa dakika 5 nikachukua simu nikampigia mama. Siku ile ile nilipofanyia operation nikampigia mama. Nikamwambia mama tayari nishajifungua na mtoto wa kike.
Mpaka manesi wanashangaa.
Kweli Mungu ni mwema sana. Unasema alipitiliza miezi. Ni miezi mingapi?
Miezi 10.
Miezi 10. Kweli kikawaida inabidi ajifungue miezi 9. Lakini akapitiliza mpaka miezi 10. Na mlikuwa mshahangaika sana, lakini ilikuwa
sana hadi kwa waganga wa kienyeji.
Waganga walisemaje?
Walisema amefungwa na watu majirani. Lakini hamna chochote kilichofanyika. Lakini tulipofika kwa baba, Mungu ametusaidia, baba hatujamlipa hata hela, hata shilingi 10.
Bure kabisa Yesu akatenda.
Kabisa Yesu katenda.
Hongereni sana tena sana.
Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Hiyo ulikuja hapa kujiangalizia?
Alikuwa naye kulikuwa na mwanangu anaumwa. Yupo kaenda kule.
Okay.
Alikuwa akazidiwa sana. Baada ya kuzidiwa tukaambiwa tuje huku. Kuja huku akaenda kumpima, alikuwa damu hana, maji hana, kila kitu hana. Alikuwa anapumulia gesi. Baada ya kupumulia gesi akasema, baada ya kupumulia gesi sisi tukatoka hapa tukaenda kanisani. Nikamwa yule mtoto akabaki yeye na bibi ambaye mamangu mimi yule pale. Wakakaa kule hospitali. Baada ya kukaa kule hospitali sisi tukaenda kanisani. Maana hali ya mwanangu ilikuwa mbaya, sikujua kama atapona. Baada ya hapo tukaa kule maombi anapoendelea, mama akapiga simu akasema maombi baba akipanda pale jukwani nipigie simu. Baada ya kupanda baba pale nikafungua simu nikapiga. Mama akachukua simu akamwekea kichwani. Kumwekea kichwani mtoto, baada pale baba kumaliza hata kunini, mtoto kaongea.
Akaongea wakati alikuwa mahututi kabisa.
Anapumulia gesi, anakulia gesi, lakini baada ya hapo mtoto akaongea baada ya maombi ya baba kwani. Namshukuru sana.
Hongera sana.
Asante.
Unatamani yani kama ungekuwa karibu kabisa na ngome ya Yesu, eh? Unatamani ungekuwa unaishi Dar es Salaam ili kila siku unafika kanisani. Habari hizi zimefika Morogoro, wanafahamu?
Unahisi wanajua wengine, lakini kuna wengine bado.
Lakini wengine wanajua. Ulivyowapigia simu ukasema jamani mimi nimejifungua, nimeenda kwenye maombi nimejifungua, akasemaje?
Wakafurahi, akasema endelea na maombi.
Hakika Yesu ni mwema sana. Bado tupo ngome ya Yesu. Bado tupo Tabata. Tupo Tabata Matumbi ndo sehemu ambayo tupo. Hii ni Mtaa kwa Mtaa. Asante sana kwa kuendelea kuifuatilia popote ambapo unaifuatilia, iwe ni kwa njia ya radio, kwenye TV na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Ngome ya Yesu Kristo. Au unaweza ukaandika Fresh Spring Fellowship, au unaweza ukaandika Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ukatupata moja kwa moja.